Wafahamu marais sita wanaolindwa zaidi hapa duniani. Kwa watu wengine, kuwa rais au afisa wa juu wa serikalini ni moja kati ya kazi ya hatari zaidi, lakini ni kazi yenye thawabu sana duniani. Walakini watu wengi ambao wako katika nafasi za juu hujiimarisha zaidi na vizuizi vya usalama vya hali ya juu sana. Siku ya leo nakuletea ifuatayo ni orodha ya marais wanaolindwa zaidi ulimwenguni. Rais wa kwanza ni Kim Jong Un. Huyu ni rais wa Korea Kaskazini. Korea ya Kaskazini kuwa kiongozi mkuu sio kazi rahisi, na hii ni kutokana na historia ya Korea Kaskazini. Baba wa Kim Jong Un pamoja na babu yake mara kwa mara walikutana na jaribio la mauaji, lakini Mungu aliwasaidia wakaweza kuyaepuka. Wakati marais wengine katika nchi zingine huwa na wasindikizaji wa kijeshi wakati wa kuendesha gari barabarani, Kim ana kikosi cha kushangaza sana cha wanaume hatari ambao wanapitia mafunzo maalum kwa ajili ya kufanya ulinzi mkali wa hali ya juu kimataifa. Wanaume hawa wamepewa mafunzo ya kina zaidi ambayo inawezekana hawa ni wale ambao ni bora na ni waaminifu pekee ndio ambao wanachaguliwa kuwa wasindikizaji wa kibinafsi wa Kim Jong Un. Kim pia ana ndege nyingi zisizo halisi wakati akiwa anaruka na kufanya asiweze kujulikana huko ndani ya ndege kipindi ambacho anasafiri kwenda sehemu mbalimbali. Mtu mwingine ni Narendra Modi huko India. Tunafahamu kwamba India ni nchi inayopanuka kwa kasi na ina raia zaidi ya bilioni huko. Kufanya waziri wao mkuu Narendra Modi kuwa kiongozi muhimu na kiongozi ambaye analindwa na kikundi maalum cha ulinzi, yaani kikundi cha siri ambacho kinafanya ulinzi wa kiongozi huyu. Yeye anaangaliwa mara kwa mara na analindwa na helikopta za surveillance. Kwa kuongezea, wakati anaendesha barabarani, kila wakati anasindikizwa na magari kadhaa yasiyopenyeza risasi. Wakati anatembea sehemu za wazi, pia ana ulinzi maalum wa siri unaomfuata kwa karibu sana. Huyu Modi anatumia zaidi ya dola milioni 80 kwa usalama kila mwaka. Kiongozi mwingine ni Recep Tayyip Erdogan kutokea huko nchini Uturuki. Huyu hajawahi kuwa hadharani bila walinzi wengi wenye silaha kali sana, kuhakikisha ulinzi wa hali ya juu katika muonekano wowote ule endapokuwa anakuwa katika muonekano wa umma ama sehemu ambayo ina watu wachache. Mara nyingi anaendeshwa ndani ya basi lenye silaha nyingi ambapo walinzi wanakaa ndani na juu ya gari. Kiongozi mwingine ni Malkia Elizabeth wa huko England. Mfalme aliyetawala kwa muda mrefu zaidi katika historia, Malkia Elizabeth akiwa na miaka 95 bado analindwa sana na walinzi wengi, ni kiasi kwamba ni ngumu sana kuweza kumdhuru. Kiongozi mwingine ni Vladimir Putin. Huko Urusi wanajivunia huyu mwamba, mwamba ambaye hateteleshwi na mtu yoyote yule. Kabla ya kuwa rais wa Urusi, Putin alifanya kazi kwa miongo kadhaa kama afisa wa jeshi. Hiyo inatathmini zaidi na ujuzi wa usalama kuliko viongozi wengine wengi wa ulimwengu. Analindwa na helikopta zinazomfuata kwa ukaribu na idadi kubwa ya mawakala wa siri. Pia ana mawakala wa siri waliofundishwa kisaikolojia ambao inasemekana kuwa walinzi wa siri wanafikia hadi walinzi 9,000. Kiongozi mwingine ni Xi Jinping huko Uchina. Tunafahamu kwamba Xi Jinping ni mmoja kati ya marais ambao wanajua kwamba wanajaribiwa sana kuweza kuuawa na ulimwengu. Sasa kwa sababu hiyo, Xi Jinping haendi sehemu yoyote ile bila kuwepo kwa ulinzi mkali, ulinzi uliosheheni mamia ya walinzi wanaomzunguka. Anasemekana kuwa ana mawakala zaidi ya 8,000 wa siri wanaomlinda katika kila sehemu ambayo huwa anaelekea. Hao ni baadhi tu ya viongozi ambao wanalindwa zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku tutakuwa tunakusimulia na kukuletea makala mbalimbali ambazo zitakufanya uweze kuyajua mengi ambayo yanatokea hapa duniani. Hii inaitwa Bongo Star Media.